Mchezaji mgeni anayesajiliwa ligi kuu atalipa ada maalum ambayo ni milioni 8 ili kuthibitisha usajili wake. Hapo awali Cheyo Lutengano ilikuwa ni milioni 4 za Kitanzania, sasa ni milioni 8. Fedha hii inaweza ikaweza kustahimiliwa na timu zote za ligi kuu
Yes, ilianza ni namna tu ya kuseti standard, kwa sababu nakumbuka hiyo ilianzaga 2015 kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
kwa mchezaji mmoja.
Kipindi kile ndo kina Amissi Tambwe wanawaka sana nini. Kipindi kile walikuja wakapandisha kutoka milioni 4 hadi ikaja milioni 5. Na lengo ambalo walikuwa wameliweka wao kama TFF ni kwamba hiyo fedha inakwenda kwenye ile fund ya TFF yenyewe ambayo inakuja kusaidia maendeleo ya shirikisho la soka Tanzania kiujumla. Sasa kwenye kuseti standard, na maana nao wanakuwa wanaangalia kutokana na namna ambavyo timu zinakuwa na maendeleo ya kusajili hao wachezaji wa kigeni. Yaani kama una uwezo wa kusajili wachezaji wa kigeni labda 9 ambao kwa kiasi chake unaweza ukawalipa labda tuassume kila mchezaji wa kigeni unamlipa milioni 5 kwenda juu. Ina maana wewe una uwezo wa kutoa hiyo pesa kwa mchezaji wako ya usajili.
Hivi hao wanaofungiwa kwa sababu ya kutokuwalipa wachezaji ni kina wataweza kweli?
Hawa wanaofungiwa ni ile mchezaji amekuja kwenye klabu yako.
Maana kusajili unasajili, kumlipa hujamlipa, anaenda.
Ehe. Na unakuta mchezaji amekuja kwenye klabu yako amecheza labda kwa msimu mmoja, alafu kiwango chake ambacho amekionyesha hakijawaridhisha.
Okay.
Sasa kuna ile ya makubaliano kwamba bwana sisi na wewe bwana kama tuishie hapa, kwa sababu kile ambacho tutaraji utatupa hatujakipata kutoka kwako. Kwa hiyo unashangaa kuna makubaliano wameyaweka. Mfano mimi kuna mchezaji alisema waliweka makubaliano kwamba watakuwa wanamlipa kila baada ya miezi 2. Lakini ikaja ikatokea imepita miezi 3 hawajamlipa hata senti 5. Sasa hiyo ndio inakuja mchezaji anaenda kushtaki kwamba tulikubaliana hivi na hivi hawajatoa.
Okay.
Lakini sio kwamba watu hawana hiyo pesa ya kulipa. Yaani kama ulikuwa na uwezo wa kumsajili, ina maana una uwezo wa kulipa, na hii itakuja kutusaidia hapo kesho.
Oh.
Yaani kama ninyi mna wachezaji kiasi hicho na mnaweza mka provide hadi milioni 23, mchezaji tunasikia amesajiliwa milioni 23, milioni 20, mshahara sijui milioni ngapi. It means hizo milioni 8 8 wana uwezo wa kuwalipa, na tukaja tukasaidia pia shirikisho la soka, kwa sababu shirikisho la soka linaendeshwa kwa mujibu ambavyo ninyi mnakuwa mnazalisha. Yaani vilabu vinavyozalisha ndivyo ambavyo shirikisho pia linapata faida ambayo inakuja kutusaidia kutengeneza hizi VAR ambazo tunazileta. Ligi inazidi kuwa na ubora mzuri, kuongeza viwanja hivi ambavyo vimekuwa vinasaidia huko Tanga. TFF wametengeneza kile kiwanja cha ambacho kipo sasa hivi pale cha TFF kimekuwa na yes, kimekuwa na ubora kutokana na hivi ambavyo tunapata.
Nyanjani.
Kwa hiyo ni nzuri kwetu, inaweza ikatusaidia, ijapokuwa kuna baadhi ya vilabu ambavyo I think vinaweza vikaona sio mbaya, sio nzuri, lakini wamekubaliana vilabu pamoja na shirikisho walikaa wakaseti kwamba hii fedha inawezekana kulipwa kwa kila timu. Yes, wakawa wameiainisha na imepitia.